Naitwa Apostle Johannes John, Love Life Academy. Na leo nataka nikuulize, je, una mtu ambaye umempenda sana lakini anatesa hisia zako? Kuna mtu ambaye umemkabidhi maisha yako lakini amekuwa ni mwiba mkubwa wa mahangaiko na mateso kwenye maisha yako? Mtendee unyama huu, mkomeshe hivi, mpe dawa hizi, hakika ataanza kujua thamani ya kupendwa. Kwanza, anza kumpuuza, mkatie mawasiliano, usimtafute kwa namna yoyote. Anza kuweka mipaka, anza kuamini kwamba na wewe unahitaji furaha na amani. Tengeneza furaha yako, anza kujali amani yako, anza kutafuta maisha yako, anza kujiweka na wewe ni mtu bora na wa thamani. Lakini anza kuboresha maisha yako pia. Jiweke ni mtu ambaye sasa una kila kitu kwenye maisha. Ni kweli unamhitaji, lakini amesha kudharau, amesha kupuuza, amesha kuumiza, amesha kuonea, amesha kuona ni mtu ambaye hufai, huna thamani, haueleweki na hauna mwelekeo wote. Sasa unapozidi kuonesha huo udhaifu, sio kusema unampa nafasi ya kukupenda, hapana. Unazidi kumvimbisha kichwa, kumfanya akukomeshe, kumfanya akuumize. Kwa sababu mtu anayekuacha ina maana anataka ujute, uhangaike, usumbuke, uumie, ukose mwelekeo, uanze kuteseka. Sasa lazima ujitahidi usimuoneshe kwamba ni mtu wa vile. Amini kwamba lazima amini na wewe una maisha yako, una hatima ya maisha yako, unaweza kuenjoy na kufurahi. Unaweza kuwa ni mtu ambaye huwezi ukaumia eti kwa sababu mtu fulani ameondoka. Nataka nikwambie kwamba hapa duniani unapokuwa unaishi, kuna kipindi yule unayemlilia ataondoka, kuna kipindi yule mtu unayemtesekea ataondoka, kuna kipindi ambacho wale watu unaowaona ndo kila kitu watakuwa si kila kitu kwenye maisha. Kuna wakati ambapo utabaki mwenyewe, utaona oh my God. Sasa inapofikia hatua, anza kujua kwamba yuko Mungu ambaye anakuhitaji uwe na furaha. Yuko Mungu ambaye alikuumba, alikuweka hapa duniani. Ukimtanguliza, ukimwamini yeye, ukatafuta furaha yako kutoka ndani ambayo imewekwa na yeye, ina maana maisha yako hautohangaikia binadamu, hautosumbuka kwa ajili ya binadamu. Binadamu hata umpigie ngoma vipi umchezee, bado atakudharau. Hata umtandikie kitanda kila wakati, bado atakudharau. Hata umpikie mboga ya dengu, bado atakudharau tu kama ameumbika kuwa na dharau. Maisha yako hauna siku utampendezea mwanadamu yeyote hapa duniani. Unachotakiwa ishi maisha yako, penda maisha yako, jali maisha yako, amua kufanya kitu ambacho kinakupa furaha hapa duniani. Ni kweli umeteseka kwa muda.